Haya, tuangazie kombe la dunia. Hapa ndipo tunaganda zaidi, na saa tuanze tu na timu ambazo zinawakilisha Afrika katika mashindano haya ya Qatar 2022 ambayo yanang'oa nanga siku ya Jumapili. Mtazamaji, Senegal, Tunisia, Morocco, Ghana, Cameroon. Tuanze na timu ya taifa ya Senegali. Senegali wanafungua dhidi ya Uholanzi, mechi ambayo itakuwa nzito zaidi upande wao, lakini upande mwingine mlivyosema, Sadio Mane hayumo katika kikosi cha Simba wa Teranga. Hili litawaathiri vipi? Nikianza tunao Bango.
Naam, nilivyosema hapo awali, kukosekana kwa Sadio Mane itakuwa ni pigo kwa timu ya Senegal. Manake wengi walitarajia na ataweza kuwapatia ile nguvu ya kuweza kupiga hatua, ukizingatia kuwa mechi yao ya ufunguzi wanacheza na timu ya Uholanzi ambaye ni tunajua uwezo wao. Sio ni baadhi ambazo timu ambazo kule Ulaya ni kubwa, nchi ambazo zimepiga hatua katika mchezo wa kandanda. Kwa hivyo utapata kuwa itakuwa ni mechi ngumu kwa Senegal, na itakuwa wakiweza kupata alama tatu ama moja itakuwa ni afueni kwao, manake muhimu kombe la dunia lazima ushinde mechi yako ya kwanza. Netherlands sio timu rahisi, ni mechi ngumu. Bila Sadio Mane kidogo kutakuwa na pengo ambalo ni kubwa. Lile pengo nafikiri kuziba itakuwa ni vigumu, lakini sisi tunawaombea waweze kuanza vizuri. Manake muhimu ni kuanza. Ukumbuke kombe la dunia mechi huwa mbili peke yake. Ucheze mechi mbili mambo yako kwisha, ama mambo yako usonge. Ushinde mechi mbili za kwanza utapata nafasi, lakini ukiweza poteza ama upate sare itakuwa ni shida kuweza kufuzu. Kwa hivyo kawaida mechi ya mwisho huwa ni mechi ya kumalizia tu ile kupaka mafuta nini na nini, lakini muhimu ni waweze kushinda mechi za. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana, na nafikiri pia timu zetu za Afrika wenye asili ya Kiarabu nafikiri pia tuzipigie upato sana, tuseme huenda zikafanya vizuri.
Waarabu huenda wakafanya vema. Amezungumzia kuhusiana na Mane kuwa donda kubwa, kukosekana kwake kwa timu ya taifa ya Simba wa Teranga, lakini upande mwingine kuna uwezekano kwamba kocha Aliou Cisse akapata atakayesimama katika viatu vya Mane na kuwajibika vizuri.
Ukiangalia katika hicho kikosi cha Senegali, unajua wengi walikuwa wanashabikia sana Senegali because of Mane. Na kuna wengi stop zungumza kwa hapa kando yangu, alikimbia pale manake alisikia Mane hayuko. Lakini ukiangalia katika kila kikosi kuna wale wachezaji ambao unaweza sema ni chipukizi, ambao ukiangalia wale ambao wanaweza chukua ile nafasi ya Mane. Tukiangalia kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Nicholas Jackson, yachezea timu ya Villarreal kama sijakosea. Alafu ukimwangalia huyu ambaye anachezea Watford anajiita Ismail Sarr. He's only 24 years. Na Jackson kitu kama 22. So ukiangalia watu kama hao wanaweza kuwa wanasaidia timu, manake si huwa nasema,
Na Sarr alikuwa mzuri zaidi katika kombe la AFCON.
lakini pia saizi anaweza kuwa mzuri, manake ujue pia pale Watford wanamtegemea sana sana. So ukiangalia watu kama wanaweza kuwa wanatumia ile nafasi ambayo Sadio Mane angetumia, na ujue pia huwa tunasema ni pigo, lakini pia ni afueni kwa wale hao ambao ni mwataja, manake ni chipkizi. Sasa inafaa watumie nafasi kung'aa vile Sadio Mane angeng'aa kama angekuwa pale. Na of which pia huyo coach angekuwa mzuri, wangesafiri tu na Sadio Mane aende pale, awe tu ana shughuli, awe katika ile dressing room. Ujue mkiona star kwa pale alafu anawaambia like unafaa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, pia inakuongezea morale. Ujue the same happened, kuna times Ronaldo kuna mechi alifanya lakini akawa na ameumia Euro.
Euro hizo, finali za Euro.
Lakini sasa kumweka pale ikawa inawapea motisha wale wengine. So wangefanya hivyo Sadio, lakini tujue Ismail huyu ambaye kuna mwingine anaitwa Mustafa Name Neme nalingana ulisoma wapi. Au pia watakuwa nang'aa, manake saizi Sadio hayuko, lakini ni pigo, manake hii ndio ingekuwa World Cup yake tuseme ya mwisho, manake by the time ingine inakuja itakuwa around 34 years hapo. So pole, lakini Senegal hadi mwisho.
Lakini mmoja atajiuliza, kuna njia mojawapo Senegali pia wanajaribu kucheza kwa kimombo kwamba mindset na Uholanzi.
Ujue karibu niseme hivyo. Manake mimi katika kwa hisia zangu najua Mane atacheza. Hata kama ni mechi moja au mbili, lakini ujue ni hivi na hivi na hivi ni sawa.
Mi kwangu ndasema kwamba palikuwa na semi kwamba huenda wakamtibu kupitia yale madawa ya kienyeji, dawa zetu za kiasili za Afrika.
Na kuna yule mwanadada anayetokea kule Senegali anafanya katika afisi za FIFA, alisema kwamba huenda wakajaribu kila mbinu wakamtibu. Tukaja tukawa na zile habari kwamba labda katika mechi ya kwanza hata kuwepo. Ila jana jioni pakatokea semi kwamba zinazosema huenda hata kuwa katika kombe hili. Ila jinsi ambavyo mwenzangu Valerie amesema ni kwamba nina imani kwamba ameweza kubebwa na ile ndege, ameenda pale Qatar, ataweza kuwa katika dressing room kuweza kuongelesha wachezaji, manake yeye ana experience ama labda amekubuhu katika soka la kimataifa. Kwa ujumla tu kundi A nikiliangalia jinsi ambavyo linakaa, lina yule mwenye mashindano ambaye labda ni Qatar, kuna Senegal, kuna Ecuador, alafu kuna yule Netherlands. So, wengi wamempigia sana upato mwana Netherlands kama sijakosea. Lakini ukiangalia pia mechi watakaocheza na Senegal, iwapo Senegal wataweza kufanikiwa kupata sare, alafu wakuwe na ile hesabu ya kuweza kumlabua yule mwana Qatar ambaye wengi wanaona kwamba labda ni kwa kimombo nitasema underdog. Huenda Senegal wakapata nafasi nzuri sana ya kuweza kutokea hata sare na mwana Ecuador wakaweza kufuzu. Lakini iwapo watapoteza mechi ya kwanza dhidi ya mwana Netherlands, jinsi ambavyo Bango anasema unahitajia mechi mbili tu, na hizi mechi ni mechi za ufunguzi, inafaa ucheze ukijua unafanya vipi. Aliou Cisse itabidi abadilishe hesabu zake. Ila jambo moja ama onyo tu kwa shabiki, asione kwamba labda Qatar hajiwezi. Qatar waliweza kufunga kila kitu takriban miezi mitatu iliyoisha, wakaweza kufanya zile trainings katika pale taifa lao takriban miezi mitatu iliyoisha, kila kitu, ligi zilisimamishwa, wamekuwa wakifanya labda ule mwingiliano, kuona wachezaji wepo wanaingiliana. Na ukiangalia kikosi cha Senegal ni takriban wachezaji 25 wote wanashiriki katika ligi kuu, ligi za kimataifa. Lakini ukiangalia Qatar wachezaji 26 wote wanashiriki pale nyumbani. Inakuonyesha nini? Wana ule mwingiliano ambao usipoangaliwa vizuri, pamoja na zile labda lahai ambazo zimeingia katika ulimwengu wa soka, labda huenda mwenyeji uliona jinsi ambavyo mwaka 2018 ulikuwa Russia tokea hatukutarajia wakaweza kufuzu. Lakini pale nina imani Qatar anaweza kufuzu iwapo Senegal watapoteza mechi ya kwanza. Kikosi cha Aliou Cisse kiko sawa, borake kuna Mendy pale nyuma, kuna Kalidou Koulibaly. Mimi nina imani vijana ambao wamekubuhu wamekaa nyuma, wale wadogo kina sawa wamewekwa mbele. Mimi nina imani Senegal akiweza kutoka sare mechi ya kwanza atakuwa anafuzu, lakini akiweza kulabuliwa na mwana Netherlands, nina imani kwamba labda atakuwa anapiga hesabu zingine mbadala kuona kama labda atapata nafasi.
Kuona kama atapata nafasi. Mtazamaji, tuangazie timu nyingine ambayo inawakilisha bara Afrika ambayo ni Tunisia. Obango amezungumzia kuhusiana na bila shaka wenzetu kutoka katika ukanda ule ama upande ule wa Waarabu kwamba huenda wakafanya vyema. Tunisia hawakuridhisha zaidi katika kombe la AFCON na katika makala ya mwaka uliopita ya 2018 kule Urusi. Sasa hivi wapo wanashiriki kwa mara ya pili katika kombe la dunia mfululizo. Mara hii itakuwa kwaje Qatar?
Naam, wajua nchi za Kiarabu za Afrika zenye asili ya Kiarabu huwa ni nchi ambazo naziheshimu sana. Ukiangalia hata kwenye mashindano ya bara hapa huwa timu zao zinafanya vizuri sana. Na wale huwa ni sawa na Ulaya, maanake hata maandalizi yao wanavyofanya vile zile mambo yao inakuwa ni mambo tofauti sana na ni wana wachezaji wazuri sana. Tunisia wana wachezaji wazuri sana. Na matumaini yetu ni kuweza kuona watapiga hatua, manake wana mchezo mzuri Tunisia. Ukiangalia historia, kuna wakati ilikuwa ni baadhi ya nchi ambazo zinaogopwa sana hapa Afrika. Lakini kawaida tunaangalia waliweza kufuzu na wamekuwa wakijiandaa vizuri, na una wachezaji ambao tunajua huenda wakaleta sifa katika ile nchi kwa kuweza kucheza vizuri katika mashindano yale. Manake katika World Cup kuna wale underdogs ambao kawaida watu huwa hawatilii maanani sana. Manake ukiangalia Afrika saa hizi tunatilia maanani hizo timu zetu za Senegal, Ghana, Cameroon, ndio watu wanaangazia sana. Wanasahau pia kuna Morocco, kuna nani. Lakini matumaini yetu ni kuweza kuona, muhimu ni kuweza kuona Afrika tunapiga hatua. Tunapiga hatua, tunaweza kufika hata nusu finali, manake ya mwisho ambayo tumeweza kufika ni katika robo finali. Nafikiri ni wakati wa wale Senegal walipofika kule. Kwa hivyo bado tuna kazi, lakini tunaombea wakati nafikiri timu zote zimejiandaa vizuri na ziko ready kwa ile challenge ambayo iko pale mbele.
Kwa upande mwingine, kundi ambalo wamo ndani kuna uwezekano wakatoka Tunisia hawa.
Ujue katika hizi timu haswa huwa unaangalia, ujue timu huwa unaangalia sana defense na hiyo striking.
Mhm. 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 Mhm.
So katika hii timu kuna tu jamaa mmoja ambaye anachezea timu ya Lorient ambaye ananipea nafuu kusaidia hiyo timu, anaitwa Yontara Talib.
Mhm. Mhm.
Alafu ujue pia Tunisia ni timu ambayo haijakuwa iking'aa sana.
Mhm.
Maana ukiangalia katika hii mchezo ya AFCON wamesumbua kidogo, lakini pia wakasumbuliwa.
Mhm. Mhm.
So tuwatakie tu mema, lakini haitakuwa sana.
Lakini upande wa Tunisia ukizungumzia wachezaji, kuna huu mchezaji ambaye alifanya vizuri katika kombe la AFCON, Khazri, mshambulizi. Mhm.
Ye ni Khazri, ye si Mane.
Ehe. Ehe.
Tumjui. Ila upande mwingine nasema kwamba niliweza kudadisi kikosi ambavyo vilikuwa vinatolewa.
Mhm.
Ukiangalia kikosi cha Tunisia, wachezaji takriban nusu ya kile kikosi kinacheza hapa barani Afrika.
Ehe.
TP Mazembe kule DRC, wapi wapi, Zamalek.
Zamalek. Ehe.
Alafu wengi wa wachezaji hao pia wameenda Ufaransa, manake labda wana mwingiliano fulani.
Mhm. Ehe. Mhm.
Nitasema si kikosi kibaya, lakini kwangu Tunisia nitasema ni bahati nasibu.
Ehe. Ehe.
Sitawaponda sana.
Ehe.
Sijawajua kihistoria vile ambavyo wamefanya.
Ehe.
Ninajua tu kinapita Odemwingi zile siku labda, na jinsi ambavyo umesema pia huyo mchezaji labda haezi cheza peke yake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tunaangalia ushirikiano wa timu.
Mhm.
Kundi ambalo wamo na Ufaransa, Australia na Denmark.
Ehe. Ehe.
Siku zote na mashabiki wangu pale labda katika mitandao wamenipiga sana kumbo kusema kwamba labda Ufaransa wataenda nyumbani.
Ehe. Ehe.
Mimi namwambia labda tena wakati mwingine hapa Ebru, kile kitu ambacho Ufaransa wanaweza fanya ni kuchukua kombe kulirudisha mahali walitoa, kisha warudi kule kwao nyumbani.
Ehe. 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 Ehe.
Hamna la kudanganya. Maanake ukiangalia vizuri Kombe la dunia lina mambo yake siku zote.
Ehe.
Ufaransa mwaka 1998 wakaweza kuibukia.
Ehe. Ehe.
2002 wakaenda nyumbani katika makundi.
Ehe.
Ikatokea hivyo, tuliona kule labda Hispania pia mwaka 2010 wakabeba kule Afrika Kusini.
Mhm. Ehe.
Yaliyofuatia kule Brazil wakaenda nyumbani.
Ehe.
Ujerumani pia wakabeba.
Ehe.
Mashindano yaliyofuatia katika awamu ya makundi.
Ehe.
Sasa wanaenda katika awamu ya makundi na wanaenda na timu ambazo zinaonekana kama labda ni limbukeni.
Mhm.
Australia sio limbukeni labda, jinsi ambavyo tunaweza iangalia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Denmark ninaupigia upato 100% kuweza kufuzu kama nambari ya kwanza.
Ehe.
Nambari ya pili itang'ang'aniwa na Australia na Ufaransa katika lile kundi.
Ehe. Ehe.
Kivyangu jinsi ambavyo nimedadisi hivi vikosi.
Ehe.
Manake pale pana shuka mingi sana.
Mhm.
Ila Tunisia sijui labda nitaweza waita jina gani, lakini sioni kama labda wanaweza penya.
Mhm.
Kile watakachopata sana katika lile kundi, naweza sema watapata sare moja tu, na hiyo itakuwa labda na Ufaransa.
Ehe. Mhm. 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 Ehe. Mataifa ya Kiarabu pia tunawakilishwa na Morocco. Morocco bango kwa upande mwingine sawa tuna wana Tunisia.
Morocco timu nzuri.
Ehe. Mhm.
Timu nzuri hili, nafikiri kilicho pale ni kuwa hawajawahi kuwa na wachezaji ambao tunatambua sana.
Mhm.
Nakumbuka wakati mmoja walikuwa na mchezaji mmoja alikuwa atia fora sana, alikuwa anaitwa Mohamed Timumi.
Ehe. Ehe.
Katika mashindano ya pale mwaka 88 aliweza kusumbua sana.
Mhm. Mhm.
Tuliweza kucheza nao timu ya Harambee Stars, waliweza kufunga mabao matatu.
Ehe. Ehe.
Morocco wana wachezaji wazuri sana, hawajawapata wale wachezaji kama kina Mustafa Haji ambao waliweza kutia fora sana wakati ule.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini kuweza kuona nimeweza kuangalia zile statistics zao, nimeona wana wachezaji wazuri na kina Ziyech wale waliochezea timu ya Chelsea.
Mhm. Mhm.
Kuna wachezaji wazuri ambao tunatarajia kuweza kuona. Waarabu hupenda kufanya mambo yao kisirisiri sana.
Ehe.
Kwa hivyo utapata kuwa hawajaonyesha makucha ambazo za kununua, lakini natumai Morocco watafanya vizuri.
Ehe. Ehe.
Na watafanya vizuri sana sana, manake wana timu nzuri chipukizi, kuna ile wameblend ile timu yao experience na youth, na ni muhimu sana katika mashindano kama haya ya dunia.
Mhm. Mhm. Ehe. Aha. Amezungumzia kuhusiana na Hakim Ziyech. Morocco na mataifa ya kule Uarabuni yana hulka moja kwamba hawatambui kwamba wewe unacheza ligi za Ulaya. Kwanza wanapea kipaumbele wachezaji ambao wanacheza ligi za nyumbani kanda hiyo ya Kiarabu, alafu kisha nafasi hizi zingine wanapea watu ambao wako nje. Katika mashindano haya pakubwa, ukiangalia nyuzi joto ni sawa kule Qatar, wamezoea mazingira kama hayo. Morocco wana nafasi kubwa ya kupiga hatua kubwa katika mashindano haya.
Morocco si sana. Licha ya kuwa na wachezaji wazuri, manake venye umesema wana value sana wachezaji ambao wamecheza katika kule kwao. Hata ukiangalia hiki kikosi watu ambao wametoka EPL ni wachache sana.
Zaidi.
Na siwezi sema eti watafuzu sana ama watabaki sana, licha ya watoto wao wasichana kufuzu, wao sione vile.
Okinde, kwa kundi hili lao?
Kwa kundi hili lao nitasema Morocco wapo sawa, lakini wapo katika kundi baya. Manake angalia katika ramani labda ya FIFA, anayeongoza pale juu utapata labda ni Brazil, anafuatwa na Belgium, fuata labda na wale Ufaransa kama Argentina hivyo. Sasa unapowekwa katika kundi moja na mwana Belgium, sijui unatarajia nini. Anayemfuata pale nyuma pia ni Croatia. Croatia ni yule aliyemaliza nambari ya pili katika mashindano yaliyomalizika kule mwaka 2018. Anapata shida sana hapa katikati, manake ndio jinsi ambavyo umesema wanawapa thamani sana wale wachezaji wanaocheza pale nyumbani, kisha kufuatiliza wale wachezaji ambao wametoka kule majuu. Jinsi ambavyo nimesema katika kundi A kwamba Qatar wanawapa thamani sana wachezaji ambao wanacheza nyumbani, kwa sababu nadhani wanaangalia ule mwingiliano kwamba siku zote tumecheza hivi, vipi sasa tulete wale madoadoa kutoka kule nje. Morocco wapo sawa, nimeona katika mazoezi jana kuna yule star wa Chelsea anaitwa Hakim Ziyech amefunga goli ambalo limezungumziwa sana pale Twitter, na sitawaponda sana Morocco, ila wapo katika kundi baya. Katika kundi lile ninampa sana upato mwana Belgium kutoka kama nambari ya kwanza, kisha nimpe mwana Croatia nafasi ya pili, ila Morocco na aliye nambari ya 4 watanisamehe tu. Lakini hapo Mwarabu pia ana mbinu zake, jinsi ambavyo Obango amesema. Wanapocheza dhidi ya Wanaafrika huwa wana mbinu za kujiangusha sana. Lakini sasa hivi wamewekwa katika lile kundi ambalo wanaenda kucheza na wazungu sasa. Hapana zile mbinu. Na nimeona kocha wanadada pia huenda wakachukua nafasi katika kusimamia mechi hizi. Ni vigumu sana kwa Morocco kuweza kuingiza yale madoadoa ama zile yale mapambo yao labda katika ule uwanja na kuweza kuibukia katika kudanganya danganya uwanjani kwamba labda waweze kupewa labda zile mpira mrefu. Itakuwa vigumu sana kwa Morocco, ila wana kikosi kizuri, sitawaponda sana.
Ghana ambao bila shaka mtazamaji walikuwa baadhi ya timu ambazo ziliwahi tufikisha mtazamaji katika hatua ambayo Afrika hatujawahi fika. Sijui tumefika ama hatujawahi fika, lakini pakubwa katika kombe hili watakuwa wanarejea, wana kikosi kizuri pakubwa. Obango, unahisi kwamba Ghana huenda wakaponza kile kidonda ambacho bado tunakikumbuka 2010 Kombe la Dunia Afrika Kusini?
Asamoah Gyan. Kulikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kufuzu pale katika quarter robo finali, na nafikiri Suarez alifanya kazi ya ziada.
Kwamba kama angeushika mpira autupe nje.
Nafikiri maanake penalti huwa ni kawaida, lakini Ghana nafikiri wana timu nzuri. Usikumbuke, kumbuka wako na mashine ya kutoka kule London, pale katikati.
Thomas Partey.
Aha, ushasema.
Yaani lazima ungesifia tu mtu wako.
Bana, lazima upake mafuta. Timu ya Ghana timu nzuri, ingawaje kulikuwa na watu wanasema kuwa kuna shida katika ile timu, manake wale Ayew brothers wale kidogo huwa ni kama ndio wanatawala kwenye ile timu. Nafikiri wengi wanasema kuwa kuna wachezaji wazuri kuwaliko ambao wanafaa kuwa wanacheza pale. Na influence yao pale kidogo tumeweza kuona hata mashindano ya AFCON walikuwa na kidogo kulikuwa na utata kwa wale kuweza kuhusishwa pamoja, yule Jordan Ayew na ule Andrew. Lakini Jordan Ayew tumeweza kuona kuwa anacheza vizuri sana katika ile ligi ya Uingereza. Na Ghana tumeweza kuona juzi wameweza kuifunga Switzerland mabao 2-0, na ni ishara nzuri kuwa labda wamejitayarisha vizuri.
Switzerland
Na pia hao tusiwaone sana kama ni kama hawawezi, lakini kundi lao ni ngumu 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 ngumu.
zaidi
Hilo labda tuombe ngumu, tuombe Mungu labda waweze kuwapata angalau alama 4, kisha baadaye tuweze kuona kama wanaweza kufuzu. Lakini tunasema Afrika wacha tung'ang'ane tuweze kuona kama tu, lakini wana timu nzuri Ghana, wachezaji ambao wanacheza Ulaya, karibu wote wanacheza Ulaya, na wote wamepata ile exposure, wamepata ile wengi wako na experience ya kuweza kucheza kule katika mashindano ya kombe la dunia. Lakini hakuna ule mchezaji ambaye ni mshambulizi ambaye tunaweza sema kuwa tunamjua sana, isipokuwa labda yule kakake yule anaitwa Inaki Williams ama nani. Nafikiri ameweza kubadilisha uraia akarudi kule Ghana. Na kakake akabaki kule Hispania. Lakini ni jambo la kushangaza, lakini tunatarajia kuona labda ataleta msisimko gani katika ile timu. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri Ghana waweze kufanya vizuri.
Amezungumzia kundi ambalo ni gumu zaidi, kundi H ambalo lina Uruguay ambao watakuwa wanakutana tena nao. Kwa upande mwingine kundi ambalo linao South Korea na
Portugal.
Portugal.
Ureno yake Cristiano Ronaldo. Humu ndani kutakuwa kwaje kwa kikosi cha The Black Stars?
Unajua kuna siku nilisema, acha nitumie huu mfano. Kuna siku nilisema kama Europa League ingekuwa inataka Man U wangesema. So hivi nasema pia kama World Cup ingekuwa inataka Ghana wangesema. Manake kuchukua timu kama Portugal, Uruguay, alafu uiweke na timu kama Ghana. Si ponzi Ghana, Ghana ni timu ambayo ni nzuri, lakini sijafurahia venye wamewekwa. Lakini
Hebu arudie ile ya kwanza.
Lakini nahisi
Amesema Europa alikuwa hataki nani?
no, nimesema hivi.
Manchester.
hapo tuzungumzie, hapo hatuzungumzi mambo ya Europa, ni kombe la dunia. Najua unataka kuzungumzia United, najua.
Unajua mfano wangu umemwingia sana, lakini sirudi.
Lakini mimi upande wangu nahisi kwamba Uruguay ni timu ambayo Ghana ikiweka ufundi wake vizuri moja mbili, tuna uwezo wa kufuzu katika lile kundi.
Ujue timu ambayo itasumbua hapo Ghana sana ni Portugal. Acha niwaambie tu kweli. Timu ambayo itakuwa inasumbua Ghana sana ni Portugal. Manake ukiangalia Portugal iko na wale ambao unaweza sema ni masters, wale ambao wameivaiva, lakini huwa tunasema mostly saa zingine ustar unaweza kuwa ustar bila dhahabu. So Ghana itakuwa sawa, lakini wajitahidi kwa sana.
Wajitahidi kusema kikosi cha Ghana, amezungumzia kiungo wao wakati ambaye ni Thomas Partey, lakini kando na Partey kuna wachezaji wazuri Lamptey wa Brighton, upande mwingine kuna mchezaji wa Crystal Palace ambaye bila shaka yupo katika kikosi hicho.
Pate.
Pakubwa ukwasi mkubwa wa ligi kuu ya soka Uingereza utawajibika vipi kuona kwamba wachezaji hawa pia wanawaongoza wachezaji wenzao?
Mimi nitasema kwamba Ghana wanaenda wanafuzu. Ghana wanafuzu. Nishatangaza mimi. Maanake ukiangalia katika kundi lile kuna Ureno jinsi ambavyo umesema, kuna yule Korea kama sijakosea, alafu kuna yule Uruguay. Uruguay ni kidosho ambaye labda amezeeka, meno hayaumi tena. Suarez ameitwa pale na labda sijui labda anacheza kikosi kipi sasa hivi. Inakuwa ni vigumu sana kuweza kuitikia Ghana.